Akona fracture pelvis right. Our surgeon will decide because he has a fracture pelvis. If need be, then he might be taken for surgical.
Katika bado taarifa nyingine ya huzuni ni kwamba aliyekuwa kamanda wa kituo cha polisi cha Chuka Joseph Kinyua Ngure aliyeuawa katika kaunti ya Embu akiwatafuta washukiwa waliomuua chifu amezikwa leo nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri. Maslahi ya maafisa wa polisi na usalama wao ni baadhi ya hoja zilizokithiri katika hafla hiyo. Ibrahim Karanja anaarifu.
Inspekta Mkuu Joseph Kinyua alikumbukwa kama afisa mtendakazi na aliyependa kudumisha amani kwa njia ya maridhiano.
His relationship with all of us was personal. For more than his 30 years of service, Joseph Kinyua Ngure CI was not just our cousin and friend, he was our role model.
Yeye ni mtu ambaye hata wakati mwingine watu walikuwa wanasema you are in the wrong job, kwa sababu ana upole kabisa.
Mamia ya waombolezaji wakiwemo maafisa wakuu katika idara ya polisi na viongozi wa kisiasa walimkumbuka afisa huyo.
On my own behalf and that of the entire National Police Service, I convey my heartfelt condolences to you, the entire family.
A fellow colleague has paid the ultimate price. And that ultimate price is that he died protecting the flock, just like a shepherd.
These officers are employed by government to look after us, kutusaidia ndio tuweze kufanya mambo yetu.
Joseph Kinyua Ngure aliaga dunia.